Marekani iliishambulia Iran. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa na taarifa zikaja kutolewa siku ya Jumamosi, jana tarehe 3, lakini shambulizi lilifanyika Ijumaa tarehe 2. Vyombo vya habari vya Magharibi vikatangaza habari hiyo, dunia nzima ikajua kwamba Irani amepigwa. Ilikuwa ni fedheha kwa Irani. Irani akajibu mashambulizi. Irani alijibu mashambulizi hayo siku ya Jumamosi, jana tarehe 3. Tarehe 3 vituo vya kijeshi vya Marekani vilishambuliwa huko Syria na Iraq. Kwa mujibu wa shirika la habari la TASS, TASS News Agency, linalomilikiwa na serikali ya Urusi, ambalo lilipata taarifa iliyotolewa na Al Mayadeen TV, ni kwamba kambi ya kijeshi ya Marekani ilishambuliwa na roketi katika mkoa wa Deir ez-Zor nchini Syria. Katika taarifa hiyo, Al Mayadeen TV hawakusema haswa nani aliyefanya shambulio hilo. Kumbuka, hilo ni shirika la habari la serikali ya Urusi. Habari zake ni za kuaminika na nazifuatilia mara kwa mara na naliamini. La kusikitisha ni kwamba vyombo vya habari vya Magharibi havijatoa habari hiyo mpaka sasa hivi, havijasema kama kuna kambi ya Marekani iliyoshambuliwa tarehe 3 kule Syria. Kwa nini havisemi? Ni kwa sababu ni aibu kwao. Ni kwa sababu wataona kama wamedhalilishwa. Mshambuliaji hajulikani. Aliyeshambulia Marekani hajulikani ni nani. Hafahamiki mpaka sasa hivi. Baada ya kutoka Urusi katika shirika la TASS News, nikaelekea nchini Iran katika shirika la habari la Tasnim, Tasnim News Agency, linamilikiwa na serikali ya Iran. Shirika hilo la habari katika website yake linasema kwamba tarehe 3, yani jana, jeshi la Iran nchini Iraq lifahamikano kama Islamic Resistance in Iraq wameshambulia kambi za kijeshi za Marekani huko Syria na Iraq. Shambulizi hili lilifanyika jana tarehe 3, yani Jumamosi. Narudia, jana tarehe 3 Jumamosi. Hiyo ilikuwa ni baada ya ile shambulizi la Marekani. Hili lilikuwa ni jibu kwa shambulizi la Marekani. Baada ya Tasnim News Agency kutoa taarifa hiyo, shirika la habari la Reuters linalomilikiwa na vyombo vya habari vya Magharibi likakanusha habari hiyo. Likasema kwamba hawana taarifa kama kuna kambi ya Marekani iliyoshambuliwa. Vyombo vya habari vya Magharibi vinaficha ukweli wa mambo hayo. Havitaki kutoa habari hizi, havitaki kuujuza ulimwengu. Na walimwengu wengi wanafuatilia vyombo hivi, ukiwemo wewe. Na kwa sababu hakuna chombo kilichotoa taarifa toka Magharibi kwamba Marekani imeshambuliwa tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka huu 2024, basi naweza tukasema kwamba Marekani wameshambuliwa kwa mara nyingine tena na watu wasiojulikana. Ndio, Marekani imeshambuliwa na watu wasiojulikana. Marekani itashambuliwa na watu wasiojulikana. Kwa nini Marekani itashambuliwa na watu wasiojulikana? Na sababu kuu chache tu. Kwanza, Marekani anapambana na Iran. Uwezo wa kijeshi wa Iran sasa hivi unafahamika ulimwenguni.